SELOUS TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa SELOUS TV. Mimi ni Immaculata Kayombo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na
Nafikiri Songea DC mpaka sasa hivi ni kati ya halmashauri ambazo zinafanya the best. Ukienda shule zake za Barrick
Ni ukaguzi wa shule ya sekondari Namabengo iliyopo wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma ambayo inatekelezwa na fedha kutoka kampuni ya Barrick ambapo ujenzi bado unaendelea. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amewasihi wasimamizi wa ujenzi huo wa vyumba vya madarasa kisha kukamilishwa kwa ujenzi huo pamoja na mabweni ya wanafunzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC wamulike hawa. Na nafikiri wewe mwenyewe umeshapita kwenye shule zako. Na tunakubali kabisa shule ambayo yuko nyuma ni hii. Lakini kama shule zote zinajengwa kwa pesa ya Barrick, inakuwaje zile nyingine ziwe mbele, hii iwe nyuma? Ukitazama kweli watoto tumeona kati ya watoto 300 wamesharipoti watoto 47. Kwa hiyo nitumie fursa hii nayo kuambia wale watoto ambao hawajaripoti waripoti shuleni.
Pia alitembelea shule ya msingi Isuluti B kukagua ujenzi wa madarasa yanayotekelezwa na mradi wa maendeleo ya uboreshaji wa shule za msingi na awali BOOST, na ametoa wito kwa wasimamizi wa mradi huo kuzingatia ubora wa madarasa hayo.
Jengo yote ambayo hayajafungwa zile binding wire au koa yote, majengo yote yafungwe. Na kazi zote hizo usimamie injinia kuanzia leo, ima iwe usiku iwe mchana, zote zifungwe koa. Hiyo ni pesa ya serikali. Lakini maelezo ya serikali ni kutumia mbao ambazo ziko treated. Kama kuna mbao ambazo haziko treated, hata kama zishapandishwa juu, shusha hizo mbao.
Asante mtazamaji wa SELOUS TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Selous FMTZ na hapa YouTube kwa jina la SELOUS TV. Mimi ni Immaculata Kayombo.